Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Polisi bado wanachunguza kilichosababisha vifo vya watu wawili ambao wanasemekana kujitia kitanzi katika kaunti ya Machakos nchini Kenya. Inasemekana kuwa watu hao wawili wanaoshukiwa kuwa wapenzi, mwanaume mwenye umri wa miaka 28 na mwanamke mwenye umri wa miaka 19, walikutwa nyumbani kwao eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos, siku chache tu baada ya kurejea kutoka jijini Nairobi.
Vijana wawili ambao ni wachanga waliweza kujitoa uhai. Kisa na maana hakuna mtu anajua, maana ni kama kwamba walikuwa wawili kwa nyumba. Tunaomba kama watoto wako na shida waweze kueleza wazazi, kama wazazi wako karibu waweze kueleza wazee ambao wanaweza kuzurisha hii kifo.
Wakazi wa kijiji hicho wamepigwa na butwaa huku wakieleza masikitiko yao na mienendo ya vijana kujitia kitanzi siku za hivi majuzi.
Mili yao imepata kuchukuliwa saa hii na polisi na kupelekwa katika chumba cha kuweka maiti ya Kangundo. Kwa hivyo ni kisa ambacho kinahuzunisha sana kwa sababu hatujui ni kwa nini wanarika wetu wanajitoa uhai.
Inashukiwa kuwa wawili hao walijitia kitanzi wenyewe kwa sababu zisizojulikana, huku jamii ikitakiwa kuchukua jukumu la kuwaelekeza vijana katika maisha. Visa vya kujitoa uhai vimezidi kuongezeka siku za hivi majuzi, hasa kipindi hiki cha janga la korona, msongo wa mawazo na mizozo ya nyumbani ikiorodheshwa kama sababu kuu zinazochangia watu kujitoa uhai. Kisa hiki kikiongeza tu idadi ya visa vingine vingi ambavyo vimeripotiwa nchini chini ya miezi 3. Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, Watetezi TV.